Kwa hiyo baada ya hapo wataendelea na kidato cha kwanza.
Naam.
Na wakifika kidato cha kwanza pengine utaratibu utakuwaje kwa wale ambao sasa hawakuwa na ule umahiri ambao kama mliutaka na wale ambao walikuwa na umahiri ambao ulikuwa unatakiwa?
Sasa hapo haiwezekani mtu akafika kidato cha kwanza hana huo umahiri, na ndio maana tunafanya huo upimaji wa darasa la sita ambao nimesema tunafanya national assessment darasa la sita. Yaani lengo letu ni kwamba kila mtu pale lazima tuhakikishe amepata huo umahiri. Na kama hajapata basi tunamboost apate ule umahiri kabla hajaenda form 1.
Form 1.
Lakini namna ambavyo tumejipanga kwa kweli ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wakifika la sita wanapimwa, wanaonekana wana umahiri husika, wanaendelea na kidato cha kwanza. Lakini inaweza ikatokea kwamba mwanafunzi akashindwa kupata ule umahiri, basi huyu mwanafunzi atasaidiwa ili aweze kupata umahiri husika na aweze kuendelea na kidato cha kwanza. Kwa hiyo lengo kwa kweli ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya lazima ya miaka 10 na hakuna mtoto anaachwa nyuma.
Sawa. Kwa hiyo lengo ni ile dhana ya labda kipindi cha nyuma kwamba mtoto akifika darasa la 7 imetokea amefeli, labda anabaki nyumbani au anatafutiwa shule ya binafsi, ile inakuwa haipo,
Ile kwa sasa haitakuwepo.
haitakuwepo. Kitakachokuwa kinafanyika
Ni kuendelea. Mtoto atafika la sita, anaendelea kidato cha kwanza.
ndio.
Akifika la sita anafanya huo mtihani wa kitaifa wa upimaji wa kitaifa, alafu anaendelea kidato cha kwanza mpaka form 4, form 4 anafanya mtihani ule wa mwisho, anapata matokeo yake.
Ndio.
Lakini pia labda niseme kidogo, tumesema tukifika darasa sita, nilisema kuna mikondo miwili.
Ndio.
Kuna huo mkondo wa amali ambao wa amali tunaanza nao kwa majaribio mwaka huu 2024, lakini kuna ule mkondo wa jumla ambao tutaanza mwaka 2025.
Okay. Aha. Ndio.
Sasa ule mkondo wa jumla na wenyewe umegawanyika kwenye michepuo mbalimbali. Maana yake ni kwamba mtoto akifika darasa la sita atalazimika kuchagua mchepuo anaotaka kuchukua. Mtoto anaweza akaamua kuchukua mchepuo wa, ipo michepuo kama 11. Kuna mchepuo wa michezo, kuna mchepuo wa kilimo, kuna mchepuo wa ushoni, kuna mchepuo wa upishi, biashara, tehama, sayansi ya jamii na kadhalika. Kwa hiyo nikifika la sita natakiwa nifanye maamuzi kwamba mimi nataka mchepuo wa michezo. Kwa hiyo nikienda mchepuo wa michezo kuna masomo yangu maalum kwa mchepuo wa michezo. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba kila muhitimu, hata yule anayeenda elimu ya jumla, anahitimu akiwa na umahiri wa kufanya jambo. Kwa hiyo kama nitaamua kwa mfano kwenda mchepuo wa kilimo, nitasoma kuna masomo 6 ya jumla, alafu nitasoma na kilimo. Kwa mimi nikimaliza ninaweza kufanya kilimo. Kama ni mahindi ninaweza kulima, kama ni mihogo ninaweza kulima kabisa na kuweza kujiajiri au kuajiri wengine.
Sawa. Moja kati ya eneo limekuwa na mkanganyiko kidogo kwenye baadhi ya wananchi ambao bado hawana uelewa mkubwa kuhusiana na mitaala hii ambayo inaenda kuanza kwenye upande wa lugha. Lugha zipi ambazo zitaenda kutumika katika kufundishia hii mitaala mipya?
Asante sana Mariam. Lugha ya kufundishia.
Ndio.
Tumesema kwa elimu ya awali na elimu ya msingi. Kutakuwa na shule zitakazotumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia kuanzia awali mpaka darasa la 6.
Ndio.
Lakini kuna shule ambazo zitaomba ruhusa kwa kamishna wa elimu, zitatumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia kuanzia awali mpaka la 6. Na kwa ngazi ya sekondari zote lugha ya kufundishia ni Kiingereza. Sasa labda niseme kwamba hii mitaala nimesema tuliandaa kuanzia mwaka 2021.
Ndio.
Lakini kwa kiasi kikubwa siwezi kusema kwamba ni watu fulani tu walikaa wakajifungia wakaandaa mitaala. Tuliandaa mitaala hii kwa kukusanya maoni kwa wadau. Na tumekusanya maoni kwa wadau wengi sana, takriban 300,000. Na kwa kiasi kikubwa tulio ya propose na tulio yaliyoidhinishwa yametoka kwa wadau.
Okay.
Kwa hiyo kwa mfano kwa upande wa lugha, wadau walikuwa wanalalamika sana kwamba wahitimu hawawezi kujieleza vizuri kwa lugha zote, yani hata kwa Kiswahili hata kwa Kiingereza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumesema lugha ya kufundishia, tumesema ni Kiswahili na Kiingereza, sawa. Lakini tunataka kuimarisha.
Kwa hiyo zinatumika lugha zote mbili.
Kwa hiyo kuna shule zitakazotumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia na kuna shule zitatumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia.
Okay. Okay.
Lakini sasa tumeweka mikakati ya kuimarisha umahiri wa mhitimu wa kutumia lugha zote mbili. Kwa mfano mhitimu yule atakayesomea English medium, yule ataanza kujifunza somo la Kiswahili kuanzia la kwanza, ili ajifunze kuongea Kiswahili kizuri, aongee Kiswahili sanifu pale anapohitimu.
Okay.
Lakini yule atakayetumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia, yule mwanafunzi atakayesoma shule hiyo, yeye atajifunza Kiingereza kuanzia darasa la kwanza.
Okay.
Ili sasa akifika la sita tayari ameweza kuongea Kiingereza kizuri ambacho kinamwezesha kuingia form 1 na kuweza kujifunza kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo niseme tumeboresha Namna ambavyo hizi lugha pia zinaenda kufundishwa. Tumejikita kuhakikisha kwamba mwanafunzi anapata umahiri wa kutumia lugha kabla ya kuanza kuitumia, na tumejikita kwenye kufundisha zile study kuu nne: kusikiliza, kuandika, kusoma na kuongea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwenye kila lugha kama Kiswahili mtu ajue hizo study nne.
Mm.
Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba wanafunzi watakapofika form 1 basi pamoja na efforts zingine, wale wanaotumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia watakuwa wameweza kupata umahiri wa lugha ya Kiingereza kwa ajili ya kujiunga form 1.
Mm. Sawa, moja kati ya eneo nikurudishe nyuma kidogo pale wakati tunaanza kwenye upande wa fani za huko elimu ya sekondari. Nilikuwa natamani kujua ni lazima kila mwanafunzi ambaye atachaguliwa kwenye hizi shule ambazo watakuwa wanajifunza kwa amali ni lazima asome hizi stadi za fani yoyote?
Kwa wanafunzi watakaochaguliwa shule ambazo zimeteuliwa kuanza kutoa elimu ya amali kwa majaribio, ni mapenzi ya mwanafunzi.
Mm. Ndio.
Ukumbuke ile shule ina mikondo yote. Kuna mkondo wa jumla na mkondo wa amali.
Ndio. Mm. Sawa.
Nilitoa mfano Morogoro Sekondari.
Ndio.
Morogoro Sekondari imeteuliwa kutoa amali ya michezo.
Mm. Mm.
Sasa mwanafunzi akifika pale anaweza akaamua kuchukua ule mkondo wa jumla ambao unatumia mtaala wa zamani kwa mwaka huu.
Mm.
Akaenda ile jumla tu ya kawaida, au akaamua kwenda kwenye michezo.
Mm.
Anachukua amali moja tu, labda niseme anachukua fani moja tu, moja tu.
Moja peke yake. Ndio.
Ili tuhakikishe kwamba anapohitimu basi ni mahiri kwenye hiyo fani moja tu.
Sawa.
Okay.
Ndio.
Labda kwa mfano mimi ni mwanafunzi naenda kuanza kidato cha kwanza mwaka huu na nimechaguliwa kwenye shule ambayo pia inatoa ipo katika majaribio ya amali. Ni sitaki kusomea fani yoyote. Inawezekana nikaendelea tu na masomo mengine.
Naam, inawezekana kabisa kwa sababu ule mkondo wa jumla upo. Ule wa jumla ambao hauna amali.
Mm.
Yale masomo ya kawaida tu, Kiswahili, hesabu, biology, jiografia na kadhalika, ule mkondo upo.
Mm.
Kwa hiyo wewe hutaki amali, utaenda huo mkondo mwingine.
Lengo la serikali linakuwa limetimia kwa upande huu ambao kwa wale ambao hawahitaji kuendelea na masomo haya ya amali.
Niseme lengo la serikali litakuwa limetimiwa kwa sababu tunachotaka kwanza, pamoja na kwamba tumeintroduce amali, hatutaki kuwalazimisha wanafunzi.
Mm. Ndio.
Yaani walazimisha wanafunzi kwamba lazima nenda kasome amali fulani, hapana.
Mm. Mm.
Tunataka hiyo itoke moyoni kwa mwanafunzi kwamba mimi nataka kusoma hiki.
Mm.
Lakini hata ile elimu ya jumla tumejitahidi sana kuweka mahiri zinazolenga kujenga ujuzi.
Mm.
Ukumbuke lengo kuu la maboresho ya mitaala ni kutoa elimu ujuzi. Kwa hiyo kwa mfano mtu anaenda kusoma social sciences, yani form 1 anaenda kusoma social sciences, masomo ya historia, sijui Kiswahili au Kiingereza na kadhalika.
Mm.
Unaweza ukajiuliza huyu akifika form 4 atakuwa amepata ujuzi gani? Kwa hiyo tumeweka umahiri wa kumwezesha huyu aweze kufanya tafsiri, aweze kufanya proofreading, aweze kufanya translation.
Mm.
Kwa hiyo maana yake anaweza kujiajiri kama mkalimani.
Mm.
Kwa hiyo tumehakikisha kwenye kila mkondo tumeweka maudhui ambayo yanalenga kujenga ujuzi wa kumfanya huyu muhitimu aweze kumudu maisha yake ya siku kwa siku, aweze kujiajiri au kuajiriwa.
Oh. Mm. Sawa, hapo kwenye ukalimani ni lugha ngapi ambazo zitakuwa zinatumika katika mitaala hii?
Asante Mariam. Kwa ngazi ya elimu ya msingi tumesema kuna masomo chaguzi ya lugha.
Mm.
Mwanafunzi anaweza kuchagua kusoma Kifaransa, Kiingereza.
Mm. Mm.
Kiingereza ni somo ni lugha ya kigeni lakini la lazima. Kwa hiyo ni Kifaransa, ni Kiarabu na Kichina.
Ndio. Mm.
Na hata ngazi ya sekondari nayo kuna hayo masomo.
Aha.
Lakini ukumbuke ukalimani, unajua tuna watalii wengi wanakuja pengine waongee Kiingereza, wanaongea Kichina.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukiwa na mhitimu ambaye amesoma Kichina anaweza kufanya hiyo ukalimani.
Na kutakuwa na walimu wa kufundisha hayo masomo.
Walimu wanaendelea kuandaliwa, na niseme kwamba haya masomo ya lugha nayo ni chaguzi.
Mm.
Yaani hatusemi kwamba shule zote kwa pamoja Tanzania nzima zitafundisha masomo yote ya lugha.
Mm.
Kwa hiyo kuna zile shule ambazo zina rasilimali za kuweza kutoa lugha hizi. Kuna shule ambazo zimewekeza kwenye ufundishaji wa Kichina, kuna shule zimewekeza kwenye ufundishaji wa Kifaransa, maana yake zina walimu.
Mm. Mm. Mm.
Hizo ndio zitatoa hayo masomo.
Sawa. Jared?
Sawa, mimi nilikuwa nataka kufahamu pia, nimeona kutakuwa na mawakala wa VETA kwenye hizi shule, hasa hizi ambazo zitakuwa zinatoa kwenye vitivo vya amali, umesema kutakuwa na wakala wa VETA na kutakuwa na vyeti viwili pia ambavyo wanafunzi wanapata. Pengine kwa nini labda ni vyeti viwili na kisio cheti kimoja ambacho kitajumuisha vitu vyote humo humo?
Asante Jera, ni lazima tutoe vyeti viwili kwa sababu mamlaka zinazotoa hizi elimu kwa ngazi ya amali ni mamlaka mbili tofauti. Ukumbuke tumesema huyu mwanafunzi wa amali atachukua fani moja ya amali, ambayo hii fani ya amali itatolewa na VETA.
Lakini itapimwa na NACTVET. Sasa NACTVET wana cheti chao cha umahiri cha kuweza kusema kwamba huyu mtu anastahili umahiri ngazi ya kwanza, anastahili ngazi ya pili, anastahili ngazi ya tatu. Kwa hiyo ni lazima wao wampe cheti, wamcertify kama huyu ni fundi sanifu na ana umahiri wa ngazi hii. Lakini ukumbuke huyu mwanafunzi amesoma yale masomo manne mengine, amesoma elimu ya biashara, amesoma hesabu, amesoma Kiingereza.
Okay.
Sasa haya yanapimwa na baraza la mitihani, na baraza la mitihani lina namna yake ya kutahini, kutuambia kwamba huyu mwanafunzi amefaulu au hajafaulu. Na hiyo ndio maana sasa huyu mwanafunzi anakuwa na vyeti viwili.
Okay.
Na labda niseme hii sio jambo ambalo limefanyika tu hapa Tanzania. Wakati tunaandaa mitaala tulitembelea nchi mbalimbali, tulijifunza wenzetu wanafanyaje.
Okay.
Kwa hiyo tulipofika hapa tukaangalia na tukaona hiyo modality sisi kwetu ina work.
No.
Yaani kuwa na NACTVET kutoa cheti na kuwa na baraza la mitihani kutoa cheti.
Kutoa cheti. Okay, sawa. Pengine kuna wengine wanajiuliza maswali na wanataka kufahamu, utatufafanulia hapo. Wanaamini kwamba hii inaweza ikawa inasaidia. Kwa mfano imefanyika kwa sababu utakuta mtu akisha feli anashindwa kuendelea na masomo pengine, na ndio maana mkaje na hiyo mitaala. Kwa mfano mtu akifeli sasa, mkaweka hiyo aende kusomea masuala ya biashara, aende akasomea masuala ya uvuvi, au masuala mengine labda ya ufundi makenika. Pengine hilo limekaaje?
Nashukuru, naomba nitoe ufafanuzi kwamba kwa kweli elimu ya amali haijalengwa kwa wale waliofeli hata kidogo. Yani na ndio maana tumesema ichaguliwe na mwanafunzi mwenyewe. Na ukijifunza kwenye elimu za wenzetu, elimu ya amali inachukua wanafunzi waliofaulu. Na sisi tunataka hivyo. Yani mwanafunzi mwenyewe anasema whether amefaulu au amefeli, yeye anapenda kuwa fundi. Sio fundi kwa sababu amali hiyo ni broader concept. Iko yani tunaongelea ufundi, tunaongelea hizo amali za kilimo, amali za tehama, amali za biashara na kadhalika.
Kilimo.
Kwa hiyo hatusemi kwamba anaenda kwenye amali awe ni yule aliyefeli, hapana. Ni mwanafunzi kutokana na mapenzi yake yeye. Anaweza kawa amefaulu, anaweza kawa na ufaulu wa wastani, lakini amali haiko kwa wanafunzi ambao wamefeli. Na
Na wengi wanaamini kwamba wanasema mtu akifeli, kwa mfano tumeshuhudia mtu akifeli ndio huyo anachukuliwa anaenda kusomea ualimu, au anaenda kusomea
Anaenda kwenda ufundi.
walimu,
uaskari, au anaenda kusomea nini. Kwa hiyo ndo maswali mengi yakawa yanakuja hapo. Kwa hiyo wengi wakawa wanasema sasa hii itakuja kwa sababu wale waliofeli sasa wakajifunze masuala ya ufundi na nini, na ndio maana imewekewa na VETA humo.
hapana, lengo sio hilo.
Okay.
Lengo ni matakwa ya wanafunzi na lengo ni kuchukua tu mwanafunzi yote aliyefaulu kwa wastani, lakini hatusemi kwamba aliyefeli ndo aende amali, hapana.
Okay, sawa. Na kwa mfano sasa mimi nataka niende nikasomee masuala ya kilimo na ufugaji, na nimekwenda pale Morogoro Sekondari, umetolea mfano. Alafu nikafika pale nikakuta hiyo amali ya ufugaji na nini na kilimo haipo. Nitaruhusiwa kubadilisha labda kutafuta shule nyingine nikasome huko?
Taratibu za kubadilisha shule zipo, zinasimamiwa na TAMISEMI na nafikiri kabisa hiyo arrangement itakuwepo.
Okay. Sawa.
Sawa, moja kati ya kitu kingine ambacho pia nilikuwa natamani kujua kwa mkurugenzi, labda kwa wale wanafunzi katika ile mitaala ya kujipima ambayo ulielezea kwamba atapewa cheti, kuna nafasi ya mwanafunzi kurudia?
Asipopata umahiri husika, kwa mfano labda amefika form 2, anapimwa, anatakiwa apate umahiri wa NACTVET wa ngazi ya kwanza, National Vocational Award Level 1. Kama hajapata, nafikiri zipo mechanism za kuweza kumsaidia aweze kufikia lengo hilo. Ukumbuke tumesema tunatoa elimu ya miaka 10 ya lazima. Kwa hiyo wanafunzi ambao watakuwa wana uwezo mdogo wa kufollow, lazima kuwe na ways za kuwavuta waweze kwenda. Hatutegemei wala hatuna hilo lengo kabisa la mtoto yote aache katikati. Kwa hiyo lazima kuna uwezo, kuna namna ya kumsaidia aweze kupata umahiri husika na aweze kuendelea.
Sawa, moja kati ya kitu ambacho kingine kiliniacha kidogo na maswali kichwani ni kile kipengele ambacho kinasema stashahada ya ualimu itafutwa kisha itaanzishwa stashahada, yani diploma ya elimu ya awali, walimu wa msingi na walimu wa elimu maalum. Watakaosoma stashahada watakuwa waliomaliza kidato cha 6 na itasomwa kwa miaka 2. Labda ili ningetamani pia unitolee ufafanuzi kidogo.
Asante. Niseme kwamba katika kazi hii ya kuboresha mitaala pia tulisema kuna haja ya kuboresha ubora wa walimu.
Nilisikia Gerard ulisema hapo kwamba wale waliofeli ndio waende ualimu.
Ndio.
Nafikiri hiyo.
Nakumbuka wakati tunamaliza form 4 wengine waliambiwa wale ambao wamepata zile division 4 za 25 sio ngapi, wale ndo wanaenda kusomea walimu.
Ndio. Ualimu.
Alafu wale waliopata division 1, 2 na 3 wanaenda kwa ajili ya kuendelea.
Wanaenda A level. Mm.
Sasa hilo ndo tunataka kuondokana nalo, na sidhani kama liko hivyo. Tunasema tunataka kuboresha elimu.
Mm.
Okay.
Huwezi ukaboresha elimu kama hujaboresha elimu ya mwalimu. Kwa hiyo katika kuboresha ubora wa mwalimu tumesema kwamba tunatoa cheti kwenye ngazi ya walimu, elimu ya awali na msingi, na tunaanzisha diploma.
Mm. Mm.
Na kwa hiyo muhitimu wa kidato cha sita ndiye atakayeenda kujiunga na mafunzo ya ualimu.
Ndio.
Lakini niseme labda hii diploma inavyofutwa haifutwi tu ghafla, yani hatutoki tukasema diploma imefutwa, walimu wote wa diploma shuleni, wa certificate shuleni watoke.
Mm. Mm.
Hapana. Kwa hiyo taratibu, wale walimu ambao wako kwenye kazi tayari, yani wawe na amani, maisha yanaendelea, tutaendelea kuwawezesha taratibu, lakini wale watakaotaka kupata diploma watapata, ambao watapenda kuishia tu na certificate watabaki na certificate.
Mm. Mm.
Okay.
Lakini niseme lengo kwa kweli ni kuinua umahiri wa mwalimu. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu 2024 wale watakaojiunga na ualimu watakuwa ni wahitimu wa kidato cha sita.
Ndio.
Wataenda kusoma kwa miaka miwili, na wakifika kule watajikita kujifunza zaidi kwenye mbinu za ufundishaji na ujifunzaji.
Mm.
Okay.
Na hapo tunachoassume ni kwamba umahiri wa somo tayari ameupata kidato cha tano na cha sita. Kwa mfano kama ninachukua PCM, kwa hiyo nikienda kusomea ualimu mimi nitakuwa ni mwalimu wa sayansi.
Mm. Mm.
Ni wazi kwamba hii physics na chemistry niliyosoma A level inanitosha kabisa kwenda kufundisha sayansi ya shule ya msingi. Kwa hiyo nikifika chuo cha ualimu nitafundishwa mbinu za kufundisha hii sayansi, lakini mbinu za upimaji unaozingatia ujenzi wa umahiri, lakini pia nitafundishwa maadili ya ualimu, manake nini kuwa mwalimu, ni behave nini na kadhalika.
Mm.
Lakini lengo kama nilivyosema ni kuboresha ubora wa walimu, na walimu wa sekondari wote ni kwamba watakuwa wahitimu wa elimu ya chuo kikuu.
Eh. Ndio nilikuwa nakuja hapo.
Ndiyo.
Uzuri umesha nijibu. Nilikuwa nataka nijue kwa vipi kwa upande wa elimu ya walimu wa elimu ya sekondari. Lakini naona umesha nijibu.
Watakuwa chuo kikuu
Watakuwa chuo kikuu.
Wahitimu wa chuo kikuu, ndiyo.
Na sasa mimi nataka uambie kuna wale watu ambao wanajua huyu amefeli ataenda ualimu. Yaani nilikuwa natamani utoe ile dhana ya watu kufikiri kwamba mwalimu ni yule mtu ambaye alikuwa labda kuendelea na masomo.
na masomo ya advance.
Hapana, kwa kweli hiyo dhana sio sahihi kabisa.
Mm.
Kumchukulia kwamba mwalimu ni mtu aliyofeli sio sahihi.
Mm.
Na ni kwa kipindi kirefu sana tu serikali imekuwa ikichukua walimu kuanzia division 3. Division 3 nafikiri.
Okay.
Mm.
Na sio 4, division 3. Kwa division 3 huwezi kusema huyu ni mwalimu amefeli. Kwa hiyo tumeendelea hivyo na tunaendelea kuboresha viwango vya wahitimu wanaojiunga kwenye ualimu. Na sasa hivi ukienda kwenye vyuo vya walimu wapo hata waliopata division 1 wapo.
Eh.
Kwa hiyo dhana ya kusema kwamba walimu ni mtu aliyefeli hiyo sio sawa.
Okay.
Na walimu kwa kweli, mimi naomba nitumie nafasi kuwapongeza sana walimu walioko kazini, wanafanya kazi nzuri na tumeendelea kuwaboresha.
Mm. Mm.
Unajua kwenye kila fani lazima uwe na namna ya kuhakikisha kwamba unakuza uelewa wa walimu wa namna ya kutekeleza majukumu yao.
Mm.
Na nishukuru sana Wizara ya Elimu imeanzisha kitu kinaitwa mafunzo endelevu ya walimu kazini, kwa kifupi inaitwa MEWAKA.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia hiyo tumeendelea kuwaimarisha walimu wetu waweze kuelewa mitaala inataka nini, tuitekelezeje kuweza kufikia malengo, na walimu wanashiriki kikamilifu.
Okay.
Kwa hiyo nichukue nafasi kwa kweli kuwapongeza sana walimu.
Okay.
Na hii dhana ya kusema kwamba walimu ni watu waliofeli, nafikiri inabidi tuanze kuifuta kichwani
Ndio.
Tuanze kuifuta.
kwetu, sio kweli.
Iondoke. Yaani mimi nikasomea ualimu hivyo. Sawa. Na mkurugenzi, kuna moja ya somo nimeliona katika mtaala huu mpya, historia ya Tanzania. Nilikuwa natamani kujua hilo somo litakuwa hasa linafundisha nini?
Asante, ni swali zuri sana.
Mm.
Sasa nilisema pale mwanzoni kwamba tuliandaa hii mitaala kwa kukusanya maoni ya wadau. Tuliwasikiza wadau wanataka nini.
Ndio.
Wadau walieleza kwa hamasa kubwa sana kwamba kuna ukosefu wa maadili kwa kiasi kikubwa kwa wahitimu, na hata wahitimu kuto kuifahamu Tanzania.
Mm.
Yaani unaweza kukuta unamuuliza mhitimu rais wetu wa kwanza alikuwa ni nani, mhitimu anaweza ashindwa kukutajia.
Amjui.
Mm.
Kwa hiyo ili address hayo mahitaji ya wadau, tukasema sasa tunaanzisha hili somo linaloitwa Historia ya Tanzania na Maadili.
Mm.
Na lengo la somo hili limebeba maudhui ambayo yamejikita kumwandaa Mtanzania mzalendo, mwajibikaji, mwadilifu, anayeifahamu historia ya Tanzania, anayefahamu mila na desturi za Tanzania.
Mm. Ndio. Mm.
Ukumbuke pia kuna malalamiko ya kuporomoka kwa maadili kwa vijana. Kwa hiyo ili somo limebeba maudhui ya kumfanya mwanafunzi afahamu maadili yetu yakoje.
Yapo, yapo. Mm.
Sisi kama Watanzania ni vitu gani hatupaswi kuvifanya, mila zetu ni zipi, tamaduni zetu ni zipi, na historia yote ya Tanzania.
Mm. Mm.
Na hili somo niseme linaanza kufundishwa kuanzia elimu ya awali.
Okay.
Na labda nisisitize ngazi ya elimu ya awali, darasa la kwanza na la pili, hawa huwa hawana masomo.
Ah.
Hawa wana kitu tunaita mahiri. Yaani huwezi kusema ana somo fulani ila ana mahiri fulani.
Ana mahiri, okay.
Kwa hiyo tuna mahiri ambayo imelenga kumfanya huyu mtoto wa elimu ya awali la kwanza na la pili aweze kuifahamu historia ya Tanzania na maadili.
Mm.
Na ni kwa kupitia nyimbo. Kwa mfano, mtoto wa awali anaweza akawa anaimba wimbo, anaimba huo wimbo lakini anajifunza.
Eh.
Labda wimbo unaweza ukawa unataja marais wa Tanzania na awamu zao, kusema kwamba Rais Nyerere ni awamu ya kwanza, kauli mbiu yake ilikuwa hii.
Mm.
Kwa hiyo anaimba lakini anajenga umahiri wa kuelewa kwamba marais wangu ni hawa, hawa walifanya hiki kupitia zile kauli mbiu zao. Kwa mfano kusema rais wa sita ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kauli mbiu yake ni hii, kazi iendelee.
Mm.
Kwa hiyo tunajenga huo umahiri kwa watoto kwa kupitia nyimbo, elimu ya awali.
Kazi iendelee.
La kwanza na la pili, napo kuna nyimbo, kuna hadithi, lakini pia tunatumia teknolojia. Wataangalia nyimbo kwenye vifaa vya teknolojia, wataimba na kadhalika, watajenga hayo maudhui na malengo yaliyokusudiwa kwenye hilo somo. Kwa hiyo niseme ni somo la lazima kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita.
Okay, sawa. Wakati tunazungumzia pia hapa umegusia swala la teknolojia. Sasa hivi tunafahamu kwamba mambo mengi yanafanyika kupitia TEHAMA. Pengine wakati mitaala hii inaboreshwa, swala la TEHAMA limezingatiwa kwa kiasi gani kuhakikisha sasa na lenyewe linawekwa kwenye hii mitaala na wanafunzi wanafahamu zaidi kwenye TEHAMA na hata watakapotoka wao ni wanafunzi ambao wanajua kuwa na matumizi mazuri ya TEHAMA?
Asante. Tumelizingatia sana swala la TEHAMA na teknolojia kwa ujumla kwa kufanya mambo makubwa matatu.
Ndio.
Jambo la kwanza tumesema tumechopeka, kuchopeka ni ku embed kwa Kiingereza. Tumechopeka matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji, katika vitendo vya ufundishaji na ujifunzaji vya masomo yote na mahiri zote.
Okay.
Kwa hiyo nikisema hiyo inamaanisha kwamba mwalimu anapofundisha kuanzia elimu ya awali, tunasisitiza kila anachofundisha ahakikishe kwamba ameweka matumizi ya TEHAMA. Kwa mfano labda nitoe mfano, labda mwalimu anafundisha labda mfumo wa damu niseme. Kwa ule mfumo mzunguko wa damu unaweza kumwambia mwanafunzi aweze kuangalia simulation ya mzunguko wa damu kwenye TEHAMA, yani damu inazungukaje, kuangalia ile michoro kwenye TEHAMA. Kwa hiyo tunasema kila kinachofundishwa tuweze kuhakikisha kwamba tume integrate matumizi ya TEHAMA. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, tumeweka maudhui ya kufundisha program za kompyuta kuanzia darasa la tatu, hizo zinaitwa coding. Kwa hiyo kuanzia darasa la tatu tutamfundisha mwanafunzi namna ya kuandaa program za kompyuta.
Mm. Mm.
Na namna ya tatu ambayo tumehakikisha matumizi ya TEHAMA yako kwa kutosha kwenye mitaala yetu ni kwamba tumeboresha somo lilikuwa linaitwa Information and Computer Science.
Mm.
Tumeliboresha, tumelisuka upya na tumeweka maudhui yanayohusiana na sayansi ya kompyuta. Kwa hiyo na tumebadilisha jina la hilo somo, tunaita sasa Computer Science badala ya Information and Computer Science. Lakini lengo hili, somo hili limejikita sasa kumpa mwanafunzi uwezo wa kuweza kubuni program mbalimbali za kompyuta. Kwa hiyo na hili somo linafundishwa kuanzia form 1. Kwa hiyo ni kwa namna hiyo tumezingatia matumizi ya TEHAMA na teknolojia nyingine katika ufundishaji na ujifunzaji.
Sawa, mkurugenzi, hapa kuna swali. Kuna mtu anasema kwa sisi tuliohitimu mafunzo ya ualimu ngazi ya cheti na bado hatujaajiriwa, je, hatutapata kazi mpaka tujiendeleze elimu ya diploma? Anaitwa Ngoa kutoka Busega, Kalemela.
Hilo swali nafikiri sijui kama naweza kujibu vizuri. Nafikiri hilo naomba nilichukue nilipeleke kwenye mamlaka husika. Ni swala la kutafakari, ndio.
Sawa sawa, nafikiri ukishalipatia ufumbuzi basi utaleta. Naona ni meseji nyingi sana za walimu wameweza kuulizia kwa ili swala la elimu ngazi ya certificate miaka ya nyuma, miaka ya nyuma. Huyu mwingine pia anaitwa Hajataja jina lake ila akasema vipi kwa wale walimu ambao wamemaliza ngazi ya certificate miaka ya nyuma na bado hawana ajira?
Mimi nafikiri kuajiriwa kunawezekana. Ukumbuke kwamba walimu walioko shuleni saizi pia wana certificate. Kwa hiyo tunachofanya tunawawezesha, tunawapitisha kwenye maboresho ya mtaala na kuambia mtaala ule ulioboreshwa una mambo 1 2 3, ufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nafikiri ni kama nilivyosema, ni swala la kutafakari, tutalitafakari zaidi kwamba tunawafanyaje wale walimu waliohitimu
Sawa, na tutawaletea majibu bila shaka.
na
Sawa, kwa kumalizia Gerard, una chochote cha kumuuliza mkurugenzi?
Kwa kumalizia muda unatupa mkono.
Muda umeshaenda, ni saa 3:40. Lakini kwa ujumla nafikiri watu wamepata uelewa kuhusiana na mtaala mpya wetu ambao tunatarajia Jumatatu shule zinafunguliwa unaanza kutumika.
Naam.
Gerard?
Kwa kumalizia, nimeona pia mmekuwa mkifanya mafunzo kwa walimu, lakini pia kwa maafisa elimu ambao wanasimamia elimu. Pengine wakati mnafanya mafunzo sasa, matarajio ya ninyi baada ya mafunzo ni yepi, na kwenye mafunzo vitu gani ambavyo hao maafisa elimu walikuwa wanavizungumza ambavyo mnaamini sasa hivi wakivifanyia kazi basi mitaala hii ambayo tumeiboresha itakwenda kuwa na manufaa zaidi kwa vile ambavyo tumetarajia?
Asante. Niseme kwa upande wa mafunzo ni maandalizi ya kuwezesha walimu na watekelezaji wengine wa mtaala kutekeleza mtaala ulioboreshwa kwa ufanisi. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshatoa mafunzo kwa maafisa elimu kata wote Tanzania. Tumetoa mafunzo kwa wadhibiti ubora wa shule wote Tanzania. Tumetoa mafunzo kwa maafisa elimu elimu msingi Tanzania nzima. Tumetoa mafunzo pia kwa maafisa elimu mkoa. Lakini pia tumetoa mafunzo kwa mwalimu mmoja mmoja mahiri kwenye kila kata. Niseme kwamba kwa hawa maafisa elimu kata, wadhibiti ubora na huyu mwalimu mmoja mmoja kutoka kwenye kila kata na wakufunzi wa vyuo, tulikuwa tunaandaa wawezeshaji wa kitaifa. Yaani hawa wawezeshaji wa kitaifa waweze kushuka chini sasa kuwafikia walimu ili kila mwalimu aufahamu mtaala kabla hajaanza kuutekeleza. Na niseme kwa kweli tumefarijika sana, tulifanya haya mafunzo wiki iliyopita, lakini sasa hivi maafisa elimu kata huku chini na wadhibiti ubora wameweza kukusanya walimu, wameweza kuwapitisha.
Ndio.
Nisisitize kwamba kuna confusion sana kwa wadau.
Ndio.
Unajua hawa walimu wetu hawa ni walimu ambao wameiva, wameshaiva na ndio maana wameajiriwa.
Ndio.
Kwa hiyo hatuendi kuwafundisha ualimu ni nini, hatuendi kuanza kuwafundisha upya, tunawapitisha kwenye maboresho ya mtaala. Yaani imani yetu ni kwamba wale wanaweza kufundisha, ila tumefanya maboresho. Kwa hiyo tunaenda kumwambia kwamba tumeboresha hiki na hiki, hiki ukifundishe hivi na hivi. Kwa hiyo naomba tuwaamini walimu na tuamini kwamba kwa kupitia haya mafunzo tunayoyatoa basi wataelewa tumefanya maboresho gani na wataweza kutekeleza mitaala kwa ufanisi. Kwa kweli ninawashukuru sana wale ambao tumewapitisha, wameendelea kutoa mafunzo na ni imani yetu kwamba walimu wataweza kutekeleza mitaala, lakini pia bado tunaendelea. Na nitumie fursa hii pia kusema kwamba mafunzo ya walimu kazini ni swala endelevu. Kwa sasa hivi tunawapitisha tu kwenye, tunasema ni orientation, nini kimefanyika, lakini kuendelea ni kila siku mwalimu anawezeshwa. Na Taasisi ya Elimu Tanzania tumetengeneza mfumo wa mafunzo ya walimu kazini unaitwa Learning Management System. Kwa hiyo at any point mwalimu akiona anapata changamoto anaingia kwenye mfumo, anaona maelekezo afanye nini hapo, na akikwama anaweza kuuliza swali straight Taasisi ya Elimu kwamba ninataka kufanya hichi kitu, nimekwama, nifanye nini, na atapewa msaada.
Okay, sawa. Wiki ijayo tunakwenda kufungua shule. Pengine neno lako kwa wasimamizi wa elimu sasa tunapokwenda kufungua shule, wanafunzi wanarejea mashuleni sasa hivi, nini ambacho unacho cha kuzungumza kwa wale wasimamizi ambao wanasimamia elimu na hawa wanaokwenda kusimamia hiyo mitaala?
Cha kwangu cha kuzungumza ni kuwaomba tu tutekeleze basi mitaala kwa kadiri ya maelekezo. Yaani maboresho tuliyofanya yameeleza tufanye nini kwenye mitaala, na tumejitahidi sana kuwapitisha wote, walimu wa shule za serikali na walimu wa shule zisizo za serikali. Sasa ni muhimu sana tukatekeleza mapendekezo ya maboresho hayo ili kuhakikisha basi tunafikia lengo lile ambalo kila Mtanzania nafikiri angetamani kuona kwamba tunakuwa na mhitimu ambaye ana ujuzi, anaweza kujiajiri, anaweza kuajiriwa, anaweza kumudu maisha yake.
Ndio.
Kwa hiyo nina imani kwamba tukitekeleza mitaala hii kwa kadri ya matarajio basi tutaweza kufikia lengo letu. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa walimu, ombi langu kwa wasimamizi wa utekelezaji wa mitaala ni kwamba tutekeleze mitaala kwa kadri ya matarajio, lakini kuhusu mafunzo kwa walimu tunaendelea. Wamepata mafunzo kutoka kwa maafisa elimu kata na wadhibiti ubora, na Taasisi ya Elimu Tanzania tunaendelea, tutashuka chini, tutawapa mafunzo ya kufundisha Kiingereza. Nimesema Kiingereza kinaanza kufundishwa kuanzia darasa la kwanza.
Mm.
Tutawapa mafunzo hayo, lakini pia kuna waraka wa kamishna ulitoka ambao ulielekeza kwamba walimu wa darasa la tatu watumie wiki 6 kuwafundisha wanafunzi Kiingereza cha darasa la kwanza na la pili.
Mm.
Naona kumekuwa na mkanganyiko sana kuhusu jambo hili, wadau wakiuliza kwamba inawezekanaje.
Eh,
Mimi niseme kwamba katika ufundishaji tunapofundishwa, mimi pia ni mwalimu, nilifundishwa kwamba unapoingia darasani ni lazima umuulize mwanafunzi anafahamu nini kuhusu kile unachotaka kumfundisha.
ndio.
Kwa hiyo sasa waraka ule unalenga tu kutekeleza majukumu yetu kama walimu.
Ndio.
Ukumbuke kwamba huyu mtoto anapokuja kujifunza darasa la tatu Kiingereza, hajajifunza Kiingereza la kwanza wala la pili.
Mm. Mm.
Sasa haiwezekani mimi mwalimu nikafika darasani nikaanza straight kumfundisha maudhui ya darasa la tatu.
Ndio.
Ni lazima nijifunze kwanza anajua nini, lakini niangalie mtaala wa la kwanza na la pili ulisema nini, na niweze kumpa mtoto huu mahiri huu kabla sijaanza darasa la tatu.
Yeah. Mm.
Na labda niseme kwa darasa la kwanza na la pili, kwa kweli tumejikita kumfundisha mtoto skills mbili tu za Kiingereza, listening and speaking.
Mm.
Kwa hiyo katika ngazi hii mtoto anajifunza kwa mfano kutaja majina ya vitu vinavyomzunguka kwa Kiingereza. Yaani akishika kikombe ajue hiki kinaitwa ni cup.
Yeah.
Akishika kitabu ajue kinaitwaje.
Ndio.
Tunamfundisha mtoto kuhesabu 1 mpaka 10. Tunamfundisha kutaja sehemu zake za mwili kwa Kiingereza kwamba huu unaitwa nini, kinaitwa nini na kadhalika.
Yeah.
Tunamfundisha kusalimiana kwa Kiingereza. Tunamfundisha kusema bye bye. Tunamfundisha kuelewa maelekezo madogo madogo, kwa mfano kumwambia kaa chini, simama, imba, piga makofi na kadhalika. Kwa hiyo ni Kiingereza kidogo kidogo ambacho tunaamini kabisa katika darasa la tatu kwa wiki 6 zinatosha kabisa kumleta mtoto kwenye line na kuweza sasa kumfundisha Kiingereza cha darasa la tatu. Tukumbuke Kiingereza cha darasa la tatu kinahusisha kusoma sentensi za Kiingereza.
Mm.
Sasa mtoto hawezi kusoma sentensi za Kiingereza wakati hajasoma maneno moja moja ya Kiingereza. Kwa hiyo ni lengo kwa kweli ni kumleta mwanafunzi kwenye mazingira ya kuweza kujifunza Kiingereza cha darasa la tatu, na ninawaomba wadau tusiwe na hofu. Tumewawezesha walimu, tutaifanya hii kazi vizuri kwa sasa huyu mtoto wa darasa la tatu anakuwa kwenye nafasi ya kuweza kuanza kujifunza Kiingereza cha darasa la tatu baada ya kupata kile cha darasa la kwanza na cha darasa la pili.
Mm. Sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako mkurugenzi.
Asante sana. Nashukuru Mariam Gerard, nawashukuru sana.
Aya, asante.
Asante.
Asante sana.